Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, nimpongeze waziri na katibu mkuu na viongozi wale wote. Waziri nampongeza kwa uwasilishaji wake ambao umegusa maeneo yote katika wizara yake. Sambamba na hili, wakati anaeleza, ameeleza vipaumbele sita katika kuwasilisha hii bajeti ya wizara yake ya ujenzi, na vipaumbele hivyo ni kama vifuatavyo: Moja, kuendelea na ujenzi wa barabara. Mbili, kuendelea na barabara zinazounganisha mikoa. Tatu, kuendelea na kuimarisha usafiri wa miundombinu pamoja na vivuko na kadhalika. Sasa nikianzia na swala zima la barabara, kama ambavyo wachangiaji wengi wamezungumza kuhusu barabara za mikoa na barabara zinazounganisha mkoa mmoja na mkoa mwingine na barabara zile za kimkakati. Mimi nataka nieleze. Ninachotaka nieleze ni kwamba kipaumbele cha kwetu au kipaumbele ukienda ndani ya mkoa wetu wa Lindi, hii ni barabara inayounganisha mikoa zaidi ya minne na ni barabara inayounganisha taifa hili na taifa jingine. Hii ni barabara ya Lindi Kibiti. Barabara hii ya Lindi Kibiti ni barabara muhimu sana katika uchumi na ustawi wa maisha ya watu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tulipata kadhia kubwa ambayo haijawahi kutokea katika maisha tunayoyafahamu kwa karne nyingi. Ikatokea mafuriko. Mafuriko yale yakaharibu miundombinu ya barabara hii yote kuanzia Dar es Salaam mpaka unafika kule Lindi. Kilwa ndio ilikuwa usiseme, iliharibika yote na watu walikaa njiani kwa muda kadhaa, hawavuki kutoka Pwani kuelekea Lindi, hatimaye kuelekea Mtwara, hatimaye kuelekea Ruvuma, hatimaye hata wale wanaoelekea Mozambiki hawakuweza kuvuka. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, alitoa pesa nyingi, na baada ya kutoa pesa nyingi yale madaraja yote yakajengwa, yote yakajengwa. Baada ya ujenzi wa madaraja yale, hawakumaliza tu kujenga madaraja, halikadhalika hata taa za barabarani zilifanya zilijengwa katika, ziliwekwa katika madaraja yale, isipokuwa daraja moja tu wamejenga, hatimaye taa za barabarani hazikuwekwa, na hili ni daraja la Mbwemkuru. Sasa sijui hakukuwa na bajeti au hakukuwa na nini, sijui, lakini naomba Mheshimiwa Waziri utambue ya kwamba na ujue ya kwamba barabara hii ya Lindi Kibiti ndiyo barabara pekee la tumaini na ndio barabara pekee ya uchumi, na sisi hatuna barabara, hatuna njia nyingine yoyote ya usafiri zaidi ya barabara hii ya Lindi Kibiti. Ukitaka kwenda Lindi, kama daraja moja likiharibika, ina maana haufiki Lindi na haufiki sehemu yoyote ndani ya mkoa wa Lindi, hata mkoa wa Mtwara, hata mkoa wa Ruvuma, hata huko Mozambiki huwezi kufika. Nini tunachohitaji? Nini tunachohitaji? Tunachohitaji pamoja na yote, barabara imejengwa, madaraja yamejengwa vizuri, kuwe na njia mbadala, tusiwe na barabara moja tu. Tunahitaji hata kama isipokuwa kesho au kesho kutwa, tunahitaji mkoa wa Lindi na mikoa yetu ya kusini kuwa na SGR. SGR ni muhimu sana kwetu, mutengeneze mazingira, ama sivyo wamezungumzia asubuhi kwenye swali kuhusu swala la uwanja wa ndege. Ule uwanja wa ndege upo miaka mingi, lakini ule uwanja wa ndege mpaka leo umeachwa. Na tunazungumzia swala la LNG. LNG haiwezi kuwepo bila kuwa na uwanja wa ndege wa mkoa wa Lindi. Naomba hili Mheshimiwa, utakapokuja kuhitimisha, hili ni muhimu. Sasa naenda kwenye jimbo langu la Mchinga.
Kwenye jimbo la Mchinga, naomba univumilie mwenyekiti, naomba univumilie mwenyekiti kwa dakika moja.
Mheshimiwa, na kuongeza dakika moja.
Asante na kushukuru kwa hiyo dakika moja. Ukienda kwenye jimbo langu la Mchinga, kama siku zote ambavyo nasema, jimbo la Mchinga ni jimbo pekee ambalo nikisema hatimaye huko wataandika, waandike tu, mimi nimechaguliwa na wananchi kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Jimbo la Mchinga halina lami hata kidogo, halina lami hata kidogo. Hata pale kilomita 1.2 sijui kwenda kwenye shule ya wasichana imejengwa hivi karibuni. Leo napata taarifa daraja lile limesinki. Sasa huu ni ujenzi wa aina gani? Nataka hii barabara ijengwa, lakini nataka lami. Tunapozungumzia kuunganisha makao makuu ya mkoa, hatuunganiki sisi, jimbo la Mchinga limejifunga. Nataka Mheshimiwa Waziri ukija hapa unipe uhakika jinsi ya kuliendeleza jimbo la Mchinga ambalo halina lami hata kidogo. Na pesa tumepatiwa. Baada ya kupatiwa pesa hizo, sijui anasema sijui kuna mikataba gani haijaenda vipi. Nataka unieleze, aidha unieleze hapa au nitakutafuta nije huko uniambie kitu gani kinachokwamisha pesa zile zilizotolewa na serikali mikataba ile isiwe sawasawa na wakaanza kujenga. Baada ya kusema hayo, kwa kweli ninachohitaji barabara yetu ya Lindi ijengwe kwa kiwango kile, ifumuliwe yote, hatimaye ijengwe upya.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Nilimtaja Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, atafuatana na Mheshimiwa Edward Kisao Ole Lekaita, Mheshimiwa Joseph Kashego Msukuma jiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nami nashukuru kwa nafasi hii ya kuchangia wizara hii ya Ujenzi. Lakini